Wakaribisheni watazamaji wa ASOV TV kufuata makala yetu kwa siku ya leo, ikiwa kwamba leo tumepata nafasi ya kutembelea kambi ya wahamiaji wa mafuriko iliyofanyika mjini Uvira kwa mwaka wa 2020. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kuingia kwenye kambi hapa ambapo tutaenda kuzungumza pia na wengi, ikiwa kwamba baadhi ya wengi ni waathirika wa mafuriko waliokimbia makwao na kwa sasa wanapatikana kwenye kambi. Naamini kwamba hayo yote mtayafuata vizuri katika lengo tu ya kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Asov.
On the mix.
Asante sana watazamaji wa ASOV TV, bado tungali hapa kwenye kambi ya wahamiaji wa mafuriko mjini Uvira. Tunakutana pia na mama mwingine. Jambo, jina lako nani?
Jambo. Naitwa kwa Bahati Kakera Francine.
Uko hapa mbele ulikuwa unaishi wapi?
Kweshi mwaveni mkulima, si mwaveni mkulima.
Kata ya Kakombe. Tuambie inakuwaje kwa nyinyi kutoka kule na kuwa hapa leo?
Tulitoka kule tukatawanyika tawanyika, bamwa walikuwa kwende te, wengine walikuwa mu masomo wakatufukuza. Tukapata msaidizi akakia tutola na zero ile tushafanya ni semene tuko kwende te mkiwanja. Papa akabasa akakia tutosha kule na huruma, akakia akatusaidia na kwenye tutaishi. Na hivi tuko pale tunaikala mule mahema, mahema inaanza vuya, tunaanza lobana usiku mvuli na mahema naruka, tunaunganisha vinashindikana. Tunateseka sana na njala na mvuli ikinyesha tunalala shi wote bwima, tunaanza lamuka mazerere kufunga funga mifereji ya vikamatike.
Kwa mbele ya Avenue Mkulima ulikuwa unashughulika na nini?
Nilikuwa naenda najitupatupa kwa yangu ya buchuruzi Bubembe, nalangula mafuta yangu nachuruza, njia zinafungana. Na nilikuwa nashinda kwenda na churuza mabarabara masoko. Lakini kwa hivi sichuruze tena, tunakosa na njia na tunakosa na franga ya kuchuruza, tunakosa na mutaye, hakuna kitu kile tuko nacho hata kimoja.
Tofauti ya maisha yako ya zamani na leo inakuwaje?
Iko tofauti. Iko tofauti kwa sababu hakuna kisi tutoke tuache watoto, tunaanza somba mchanga, busui tunalamuka hivi tulishatoka turu ya kwanza kusomba mchanga mumai. Tunachoka na kusomba mchanga, tunasufrire sana. Na njali natutesa sana, tunaanza enda tunafuliana, kwenda tunafuliana, kwe tunafika tunafuliana, hawatupatii franga hata, wanatupatia kidogo, wakikupatia franga mingi ni mili cinq cents francs, utainunua nini? Ndio sisi tunateseka vile watoto wanajikunja, manake wanaanza ota kama upele mwili mzima, tunateseka sana.
Ina maana wakati ulikuwa unachuuza mbele, unasema ulikuwa unachuuza mafuta, unaenda sehemu za Fizi kurangua, mtaji nayo pia imepata kuporomoka na maji ya mafuriko.
Ndiyo imeenda.
Na kwa sasa unaishi hapa namna gani? Unapata chakula namna gani?
Hapa tupate chakula, tukipata kamsaada ni kadogo na hatuenee sote. Bakikuwa na kamsaada kadogo sana wakamate waze bilema, wengine wena wajane, wengine wenye wako na force hawapataki hata kitu.
Kwa sasa unafikiri nini? Sababu maisha yenyewe inaendelea kuwa magumu zaidi. Wewe unafikiri utajipigania namna gani ili kwa wakati fulani ujitoe katika hii hali inayokukumba leo?
Tunaomba msaada kutoka kwa serikali, watusaidie, watusaidie sana, tupate makao ya kuikala. Tupate makao ya kuikala na watutengenezee mtoni, mitoni waitengeneze na vilalo vyote watutengenezee, kwa sababu wakitutengenezee tunapata nafasi ya kuikaa, tutatawanyika sisi tukua tunatawanyika, tutajikaza. Na tunawaombea Mungu awasaidie, awazidishie, watusaidie kwetu tutaikaa.
Ina maana kama leo angewaambia waondoe hapa na kuwapeleka bondeni mwa mto Ruzizi, sehemu ambapo walikuwa wanafikiria huenda wanaweza kuwapeleka, unaweza kukubali?
Ndiyo tunakubali. Hatuwezi kakatala kwa sababu tupate tu fasi kwenye hakuna mchoko, kwenye tunashi tutakuwa na amani.
Na bado tungali hapa tu kwenye kambi ya wakimbizi na tunakuwa na akina mama mwingine. Mama jambo.
Jambo.
Unaweza kujitambulisha?
Mie naitwa kwa Bija Antoinette.
Uko hapa, ulitokea wapi?
Nilitokea Muramvya.
Umekuwa hapa, ulifika hapa namna gani?
Mi tulifika hapa, tulitokea Muramvya tukafika mwezi wa 4 kuendete, tukafukuziwa na padiri, tukapata msaada kabaso wakampigia akakia kutukamata akatuleta hapa Kasenga.
Hali yako zamani ilikuwa je?
Nilikuwa naishi bien na watoto, lakini kwa hivi tunasumbuka sana.
Na ulifika hapa tangu mwezi wa ngapi kama jinsi umezungumza?
Tulifika hapa mwezi wa 7.
Sasa utuambie maisha yako ya zamani ulikuwa unashughulika na nini?
Tulikuwa shughulika na kuchuruza, lakini hivi imeshakuwa mabadiliko sana.
Mabadiliko kwa nini?
Kwa juu hatuna tena franga yenye tutaenda kuchuruza emo, franga yote iliendaka na mai.
Aha, kwa nini sasa basi uko hapa na labda usijaribu kutafuta angalau jinsi nyingine upate mtaji ufanye tena kazi ipate kukusaidia kimaisha?
Hivi hatuna kwenye tutaanzia, tunaishi vibaya, kufuliana, kusomba mchanga ndio tupate wenye tutakula. Magonjwa, batoto wako nasumbuka sana, fasi ya kulala ni fasi ya mubaya, tunavuiwa na nyumba, mahema hivi inaisha toboka toboka yote yenyewe balitusaidia. Hivi pa kulala ni fasi ya mubaya sana. Tunaomba msaada, serikali itusaidie sana.
Aya, utuambie maisha yako kwa leo unaionaje tofauti na ile ya zamani, sababu unaona unalia sana.
Hivi ilishakuwa tofauti sana. Nilikuwa wa juu, hivi nishakuwa wa chini sana. Juu hatuna tena msaada. Franga yetu tulikuwa nayo iliisha. Wakati ilienda na mai tukasumbuka sana, tukahangaika, na hivi tunakuwa hivyo hivyo, hatuna hata kitu. Tuko tunahangaika sasa vile mashetani yenyewe iko naende nahangaika mkigobe tu.
Ungeomba nini basi?
Tuko tunalomba msaada, serikali itusaidie.
Asante. Naam, tunakutana pia na baba mwingine. Baba, jambo.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa kwa jina la Munyerere Odo Jafete.
Naam, uko hapa kwenye kambi ya wahamiaji ya WTM Sepaki Kasenga, ulifika hapa tangu wakati gani?
Nifika hapa tangia mwezi wa 11 kwa sababu tulikuwa tungali madarasa. Kuchunga wafungue madarasa ikaomba tu kuyo mu makambi. Dieu merci tulipata hizi mabâches, vraiment tushukuru sana kwa huyu mwenye alipata hii wazo kutusaidia, kwa sababu bila vile tungekuwa tuko nje.
Naam, kwa zamani ulikuwa unaishi wapi?
Kwa zamani nilikuwa naishi Kasenga, quartier Kakombe, mu avenue Mukulima numero 15.
Ulikuwa unafanya kazi gani zamani?
Mimi kazi yangu ilikuwa ni ferraillage. Kama hakuna ferraillage hii ya kusuka vyuma, naenda kushamba.
Kwa sasa unaweza kuwa hapa na unaishi namna gani? Sababu unasema kazi hamna.
Kazi hamuna hapa kabisa, naishi kwa shida, na zile shamba tulikuwa tunategemea zote zimejaa maji, kula inakuwa kwa shida sana. Hata tukipata mara moja kwa siku tunashukuru, ila mara mingi tunalalaka hata hivyo njala.
Mbinu gani ambazo mnachukua ili kwamba muone inabidi mpiganishe maisha, sababu pia watu hawezi kutaka wafe na njaa na bado wana nguvu kidogo?
Mbinu zetu tulikuwa tunaweza kama serikali ingetusaidia ituhamishe hata hapa basi, twende tukakae mahali pengine watujengee, tupate na mashamba huko tutakwenda, kwa sababu bila shamba serikali mwenyewe angetusaidia. Tunaona sasa vile na tuachilia halete hata makazi za kusema sasa zitategemea ku watu wa mwingine tu hazitoshelezi, nao pia wana shida, si wote tuko sawa sinistrés, kwa sababu nao makazi zao ziliharibika na maji, basi inakuwa kuishi kwa shida tu.
Tofauti gani kimaisha zamani ulikokuwa naishi huko Kasenga na leo?
Tofauti ni kubwa sana. Unaona maisha ya bâche au hema, kama jua inawaka nayo hema ni jua, kama ni baridi hema nayo ni baridi. Sasa maisha tena vitu vyote viliendaka na mai, hata pakulala hatuna, hata masahani hivi ni ule wetu tulisaidia saidia na bandugu, basi maisha vraiment inakuwa hoi kabisa, chini sana.
Na unasema mnaweza kuhitaji kutoka hapa kama wakiwapeleka kwenye umbali wa kilomita kama 30 hivi na mji wa Uvira, bondeni mwa mto Ruzizi au maeneo ya Fizi, je, mnaweza kukubali hiyo?
Ndio tuko tayari, yatosha tu tupate manyumba, hapana tena mabâches. Bâche vraiment tulishaona kama tunafika mwisho. Bo, hatuna mwisho kwa sababu hatuna pa kwenda, lakini tunachoka hapa na hapa hivi zinaanza vuja. Na tushatia na nyasi yulu ya mabâches kusudi sivuje, lakini wapi zinavuja tu. Kumbe tukipata fasi sawa ile tunaweza kushukuru kabisa.
Tuambie basi upande wako unafikiri nini kwa sasa, sababu maisha bado yanaendelea kuwa magumu kwako?
Bo, upande wangu nilikuwa nawaza kama hata serikali ingekubali au wa bienfaiteur fulani fulani, kama mtu anaweza kuwa na parcelle pembeni, wanaweza kutujengea sasa vile ADRA alifanyaka, akawa anajenga kanyumba naandika ADRA, na sisi bangetufanyia vile juu tuko na viwanja vingine biko tu vile havijajengewa.
Viwanja vyenyewe vinapatikana wapi? Havipatikani sehemu ambapo kulifanyika mafuriko?
Hapana. Sasa mimi binafsi naye kuelezea hapa kumlima hakuna mafuriko. Kama inaweza kuwa vile naweza kushukuru sana.
Asante. Naam, bado tu tungali hapa kwenye kambi ya wahamiaji ya WTM Sepaki Kasenga, tunakutana na mama huyu, hii pia akiwa ni mojawapo ya wakuu viongozi wa avenue ama wa chef d'avenue wa kambi. Mama jambo, unaitwa nani?
Jambo baba. Naitwa Françoise Lusange.
Bi Françoise Lusange, utuambie hapa maisha yenu iko namna gani?
Maisha yetu baba, tunaishi maisha ya tabu. Juu tunakosa chakula, tunakosa vitu vya kulalia, unajua vyote viliteremuka. Tunakosa mawese, Tunakosa madushe na hospitali. Ndio tunakosa.
Unatuambia kwamba mnakosa vitu vingi. Ni kwamba tofauti na leo, zamani kwanza we mwenyewe binafsi ulikuwa unaishi wapi?
Mimi nilikuwa naishi avenue nani Maendeleo, ngambo Kasenga huko ndio nilikuwa naishi.
Maisha kule ilikuwa namna gani? Ulikuwa unashughulika na nini?
Nilikuwa nashughulika na kusuka vikapo, natia makala bangu kumulango, na ndio maisha yenyewe nilikuwa naishi nayo.
Na kwa hivi
Ninasomesha watoto na inabalisha. Kwa hivi niko tu hivi hivi nekala tu, sina hata kazi hata moja.
kwa nini haushughuliki tena na kutengeneza vikapu kama zamani?
Franka zote zilienda. Franka zote zilienda, nakosa hata ya kula. Tunakula kwa shida sana.
Na chakula hapa mnapata namna gani?
Chakula hapa siku za kulala njala njo za mingi. Za kulala njala njo za mingi, tuwakorogea watoto kama vile uji, sawa jirani anakoroga uji, analeta watoto wote tunachangia pale na njoo basi.
Wewe mwenyewe binafsi kuna watoto ngapi na unaishi namna gani?
Mimi binafsi niko watoto 4. Sasa naishi na wawili hapa. Nyumba ni ndogo. Wawili wanaishi kwa jirani tu. Nalala wale wale wadogo ndio nalala nao hapa.
Hizi nyumba nani amewajengea?
Hizi nyumba tulijengewa na Croix Rouge.
Sasa utuambie tofauti ya zamani na leo ikoje?
Tofauti ya zamani na leo, zamani ilikuwa maisha mazuri, ilikuwa ni kwako, unaishi kwako, kama utalala njala ni kwako, kama utakula ni kwako. Lakini hapa kwanza tunalala na oga, labda unaweza kia kuchomea mu mahema, tuko tu manake tuko sawa vile nyama mpori.
Haufikiri kitu kimoja kwamba inabidi upiganishe kama jinsi ulivyokuwa unapiganisha pia zamani? Unasema ulikuwa unashona vikapu na kadhalika. Kwa nini hali hiyo hapa amuishikilie?
Tunakosa mtai. Basi tutasuka vikapo, hiyo vikapo nani makamba ni kuuza. Hiyo makala ni kuuza nani masaki tunauzisha. Sasa hiyo mtai tunakosa. Tutafanya nini? Tunaishi tu hivyo hivyo saa nyama.
Na unafikiri nini? Kwa sababu maisha bado yanaendelea kuwa magumu na inabidi kwamba mtu asijiachilie, lazima upiganishe. Unafikiri nini, maisha yako utaiendeleza namna gani?
Maisha yangu taendeleza kama napata mtai, taendelea. Na batupatie fasi ya kula, fasi yenye tutajenga, batutengenezee mulongo turudie kwa manyumba zetu.
Unafikiri kwamba hiyo inaweza kuwa mojawapo kwa suluhisho, sababu huenda walikuwa wanafikiria wangewaondoa hapa na kuwapeleka bondeni mwa mto Ruzizi kwa kilomita kama 20 30. Hali kama hiyo kwako haiwezi kufurahisha?
Inaweza nifurahisha juu na yua niko kwangu, lakini hapa siko kwangu tena, nalala tu vibaya muhema. Lakini kule watatujengea na tutakuwa manyumba yetu sawa vile zamani tu.
Ni kwamba unaomba serikali ifanye nini?
Serikali tujengee, kama tajenga mto mtoni turudie kwetu, kama tatujengea kule maplene sawa tu, tushi tuko tayari.
Naam, watazamaji wa ASOV TV, bado tungali na watu hapa tukizidi kuwasikiliza kutokana na malalamiko wanayo na pia hali yao ya maisha ya zamani na leo. Tunazidi kuwashukuru na bado tunaendelea kuwa pamoja nanyi. Kabla hatujamalizia basi tumekutana na mama mzazi mwingine tuko naye hapa. Mama jambo.
Jambo baba, naitwa Ndalozi wa Fikiri,
Unaitwa nani? Bi Ndalozi Bwa Fikiri, huko hapa ulitokea wapi?
nitokea Maveni Virunga,
Aveni Virunga ni kata ya Kakombe. Sasa utuambie ulitoka kule namna gani?
nitoka kule juu ya maji lituatake, manake vitu vyote vikaenda, tukakimbilia mkanisa. Kanisa nayo nani kavu yeye akatusaidia hapa mtere, njo tunaikala hapa, lakini hapa manake tunateswa na jua, hatuna mai, hatuna chakula, hatuna wese, hatuna hospitali, tunasumbuka sana.
Ni kwamba hapa mko na miaka na muda gani?
Hapa tuko na miezi kaa mbili mmoya hivi na nusu.
Yaani nyinyi ni wakati wa mafuriko ya pili.
Ndiyo.
Sasa utuambie mama, zamani ulikuwa unaishi namna gani?
Mbele nilikuwa naishi kwangu, niko bien, nilikuwa kula bien sana na watoto yangu, lakini depuis vitu vilituendea bakafunga frontiere. Bwanangu alikuwa mlemavu, alikuwa anavuka naye bakafunga frontiere. Kwa kukula yetu ni shida sana tena sana,
Na kwa sasa unasema mlikuwa mnashughulika na kazi ndogo ndogo, hivyo unashughulika na nini?
hakuna hata kitu kimoya.
Sasa mnaishi namna gani?
Tunaishi kwa neema ya Mungu.
Neema ya Mungu. Tuambie basi wewe kama mkaaji wa Uvira unafikiri maisha yako ya zamani na ya leo tofauti unaoona ni gani?
Tofauti huko sana sana, juu tunaishi kabisa mwali ya mbaya sana tena sana. Hatukuli asubuhi, tulikuwa nakula, tunakuwa tunakia kula magharibi, na ukikosa unalala.
Sasa tuambie, unafikiri nini kama wangewaondoa hapa? Sababu unazungumza mambo mengi, unasema hamna vyoo, choo yenyewe mnafanya nini ili kwamba mjisaidie?
Pako walikutaniwa amo walijengewa mawese, wanakuwa natuambia mbele ya kwenda kuwese tutoe desa, na ile desa sasa moya hauna nayo, ndio tunasumbuka sana na mawese.
Sasa utuambie kama wangewaondoa hapa na kuwapeleka sehemu za mbali bondeni mwa mto Ruzizi, unafikiri jambo hilo mnaweza kulishika namna gani?
Mie kwangu binafsi niko tayari kwa kwenda juu sina pa kwenda. Hatutarudia tena mai ya Mulongwe ya kutuatake kila siku kila siku. Depuis asubuhi hivi watoto wako nanililia, habana chakula, habana chochote, njala inaanza balilisha, walilala na njala ti hivi habayakula na siayua batakula nini.
Maisha yenyewe unaionaje basi kuishi na watoto kwa hali hiyo?
Maisha iko nguvu sana tena sana kabisa, juu sina popote kwenda, ndaweza tegemea saa hii kwenda toa chakula sina. Batusaidie tu bakubwa.
Asante sana watazamaji wa ASOV TV, kama jinsi unavyotazama leo tumetembelea kambi ya wahamiaji wa mafuriko iliyofanyika Uvira kwa mwaka wa 2020 na tulipata nafasi ya kuzungumza na wengi kama jinsi umewasikia. Acha basi moja kwa moja tuzitoe salamu zetu kwa wale watazamaji wetu wanaotufuata vizuri huko Sweden, wale wanaopatikana Norway, wale wanaopatikana Uswisi, wale wanaopatikana Amerika, kwa nchi zote za Ulaya hata Asia na Afrika nzima, pia wale wote wanaotusikiliza vizuri na kutufuata Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunawashukuru. Jina langu ni Mazambi Mpenge wa Kulitete, hadi muda mwingine, wakati mwingine.